Wakati afisa habari wa Yanga Ally Kamwe akiwa katika viwanja vya Mbagala Zakhem, alipata nafasi ya kumpigia makamu wa rais wa Yanga Arafat Haji, na alizungumza na mashabiki wa Yanga kutokea pale, ikiwa ni sehemu ya kuhamasisha kuelekea mchezo wa Jumapili dhidi ya TP Mazembe wa kombe la shirikisho hatua ya makundi. Wakati haya yakiendelea, mmoja kati ya mashabiki wa Yanga alipata nafasi ya kumuuliza swali makamu wa rais wa Yanga, lakini wanasema lini atamuona tena Feisal uwanjani akitumikia Yanga?
Yanga kama wananisikia, mimi ninaitwa Tausi Mohamed, kwa jina lingine ninaitwa Mama wa Yanga. Mimi swali langu nauliza, mimi watu mtaani nauliza, mimi mwanangu Faisal Salum Fei Toto atarudi lini?
Mama, mama huyo, mama, mama huyo, mama, mama huyo.
Swali la mama wa Yanga, nikuhakikishie Feisal ni mchezaji halali wa Yanga na viongozi wenu wanafanya kazi usiku na mchana kuhusiana na jambo hili kuhakikisha linamaliza vizuri kwa maslahi ya pande zote mbili, maslahi ya Feisal na maslahi ya Yanga. Na tunaamini pia hata yeye mwenyewe Feisal bado anaipenda Yanga na anatamani kuendelea kuichezea timu yake ya Yanga na atakuja kuichezea timu yake ya Yanga. Muwe na amani kabisa wananchi. Nadhani maswali hayo mawili nimeyajibu kama yalivyoulizwa na wananchi wetu, na niwatoe hofu, uongozi wenu unafanya kazi muda wote, uongozi wenu unasikia yale yote ambayo mnayasema huko kwa ajili ya kuijenga klabu yetu, na tunayapokea na tuhakikishie tutafika mbali katika mashindano haya ya kimataifa kwa msimu huu. Niwatakie kila la heri leo katika hamasa ya hapo Mbagala Zakhem. Tuendelee kuwahamasisha wananchi waje kwa wingi uwanjani, lakini pia wananchi tuhakikishe tuna kadi zetu za uwanachama za klabu yetu ya Yanga. Kila la heri na mchana mwema.
Makamu wa Rais amezungumza vitu viwili vya msingi. Cha kwanza amesema Jumapili kazi ni moja tu, kupata nini? Kupata nini? Jambo la pili ambalo amelizungumza clear kabisa, Feisal ni mchezaji wa wapi? Sauti zisiwe ndogo. Feisal ni mchezaji wa wapi? Na atarudi wapi? Sasa Vice, kuna mambo tu hajaweka sawa hapa. Ngoja niwaambie.
Yes. Kwambie.
Jumapili dhidi ya hawa wanaoitwa TP nini? Hakuna mchezaji wa Yanga atabaki nyumbani. Wachezaji wote mnaowajua ni wa Young Africans wote. Nilikuwa nawaambia kitu asubuhi waandishi wakawa hawanielewi. Wachezaji wote wa Yanga Jumapili watakuwa tayari kwa ajili ya kuipambania klabu yetu. Huu ni mchezo mkubwa. Mama yetu kipenzi chetu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anahitaji furaha na anahitaji Watanzania wafurahi. Sisi Yanga ni nani tuhakikishe mama anakosa furaha? Lazima tumpe furaha. Na tukumpa furaha mama, maana yake tunachukua kila aina ya silaha tuliyokuwa nayo tunaiweka uwanjani. Kila aina ya silaha ya Yanga itakuwepo uwanjani. Niwatoe shaka wananchi, haya mnayozungumza vilio vyenu, viongozi wa Young Africans wanavisikia na si kwamba wanavifanyia kazi, wameshaanza kuvifanyia kazi. Hapa tunamalizia tu. Jumapili tukutane wapi? Hakuna mchezaji wa Yanga atabaki wapi?